Sasa hivi mtu anafika. Utafurahisha, utafurahi mwenyewe.
Nakuaminia sana, sije ukanifelisha.
Haina shida. Sasa hivi anafika, mbona dakika chache tu.
Sawa.
Sababu cha kuzingatia ni malipo tu ambayo anahitaji.
Kuhusu fedha, mimi sijali. Kikubwa tu anipe ninachotaka.
Na wewe namwaminia ni mtu wa kazi. Watu wengi waga na tasiaga.
Sawa, mimi na shida ndugu yangu.
Ya, niachie mimi. Na hao bwana wanaume wenye fedha, sio naogopa kwa nini? Muda utakuwa mtu busy na mambo yao, au unalengeza fedha zao.
Yaani wewe acha tu. Naweza kapita hata mwezi akija. Tunaomba tufanye mapenzi anadai nimechoka. Sema mimi msumbufu, namsumbua.
Mbona unapitia tabu sana?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa kila siku anadai anachoka tu hadi mwezi mzima.
Ndio.
Na wewe unakaa tu unamwangalia.
Ndio maana kuna muda nasema sijui ni tuachane, sijui ni vipi, sijui ndo pesa zake zinanifanya niteseke.
Nilichogundua kitu wanaume wenye fedha ni wanyanyasaji sana. Ndio anaweza umefuata fedha zake.
Labda naona mimi natamaa na pesa zake ndio.
Hapana, hujafuta fedha. Mtu kwa kwani fedha hamna?
Zipo.
Sasa
Da, ndo hivyo.
usijali, mimi nitakusaidia.
Sawa.
Na mtu hapa atakuja, haina shida. Mambo yatakuwa safi.
Mbona mtu mwenyewe afiki? Shakaa muda mrefu hapo.
Usijali, hapo njana nafika, kwa tu mvumilivu.
Sawa.
Kwanza ulimpendea pesa au
Hapana, mimi sijampendea pesa.
ulimpendea nini? Maana anakunyanyasa.
Nifuata.
Ah, madam, nimechelewa sana.
Hapana, sio sana, ni la kawaida tu.
Ah, samahani kwa kuchelewesha, nilikuwa nashughulikia mitikasi fulani hivi. Kwa hiyo nadhani hamna swala lingine ambalo unaweza kuniitia zaidi kwamba kuna mtu anahitaji huduma kutoka kwangu.
Ndio.
Basi sawa, ni huyu.
Bwana mtumie ni huyu na imani utamhudumia vizuri kama unavyomuona.
Kuhusu huduma kwangu umefika. Ah, kwangu unapata huduma bora, safi kabisa, cha kuzingatia ni Safampa.
Haina shida kuhusu pesa, pesa anazo.
Basi imeisha hiyo. Kama Safampa uhakika, hiyo ni fresh. Madam, mambo kama kawa.
Poa, vipi? Makao.
Ah, mimi niko poa.
Mzima.
Nadhani sina muda mwingi wa kupoteza. Ila tumalize chapo, niendelee na harakati nyingine.
Sasa naomba niwapishe, natakia siku njema, lakini naomba usijiangushe.
Hiyo limeisha hiyo. Sogea ukae. Ah, sijajua ulikuwa unataka huduma yangu kwa muda gani, kwa sababu zimetofautiana, ina maana naenda kwenye upande wa malipo sasa.
Kuhusu muda? Hapana, nakuhitaji muda mrefu sana.
Muda mwingi unanipa wakati mgumu, yaani mimi nikifanya kazi na lipo, ina maana mimi nafanya kazi na lipo. Kwa hiyo ukisema muda mwingi unakuwa unanichanganya na kwa nashindwa sasa nakuambia vipi kuhusu malipo yangu nikishafanya kazi.
Kuhusu malipo, sijali. Nitakulipa kwa pesa yoyote ile unahitaji. Kikubwa tu unipe huduma ninayohitaji.
Ah, kuhusu pia utaratibu wa malipo, kwa sababu natakiwa kulipwa keshi kabisa.
Kwa hiyo hapa sina hela keshi. Nakulipaje yani?
Lipa namba, nalipa namba. Kwa unaweza kunilipa tu kwa njia ya lipa namba, watu umemaliza, ukapata huduma safi kabisa. Namba yangu ya lipa namba hii hapa.
Sijaelewa.
Eh, mbona umenitumia pesa nyingi sana na sijakwambia nitumie shilingi ngapi?
Usiwaze. Hiyo ni pesa ndogo tu kwangu mimi.
Bwana, kisikia za mentali ndo hivi sasa. Pesa kidogo milioni. Ngoja nikafanye kazi sasa.
Kuhusu huduma wanangu siwazi. Utapata huduma bora sana, bora ambayo sijaifanyia mtu yoyote. Kwanza mtoto mzuri, mtoto mkali, alafu pili unazingatia sapampa. Yaani ungeenda kumaliza, tusicheleweshe muda kabisa. Kaenjoy. Sawa, tuondoke.